Kwa majina naitwa Bernard Akelo kutoka katika bunge ya Majengo Liberty. Nasema ya kwamba wacheni baba, na baba katika Kenya hii ni moja tu, hakuna baba mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga aliona hii kitu kitambo sana, akaiweka katika BBI kwa one man one shilling one vote. Hii mambo haikuwa ya Gachagua, hii mambo ilikuwa ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, wakaweka katika BBI. Gachagua akiwa na Ruto walipinga hiyo mambo ya one man one shilling one vote. Lakini baada ya kuingia katika mamlaka, Mount Kenya wakaona kwamba kumbe ile kitu ilikuwa inafaa. Hii mambo huyu alikuwa anatuambia kumbe ilikuwa ni mzuri kwetu, ndio Gachagua akadandia. Lakini jana tukaona wasiwasi jana, Raila Amolo Odinga baba mwenye one man one shilling one vote akakuja wasiwasi akasema hiyo ndio kitu alikuwa akitaka katika BBI, na hii bila hata kuweka siasa. Nataka nitoe mfano kidogo tu, hata mtu ambaye kwenda shule ataelewa. Ule mwenyewe tu mtu ya mama tu na amekaa nyumbani ataelewa. Kama una watoto tano na mwingine ana watoto wawili, vile ule mtoto tano atapika tofauti na ule mtoto wawili. Ule watano atapika nyingi kwa vile ana watoto wengi. Sasa pale kuwa watu wako wengi, nataka pesa iende nyingi kulingana na watu walio katika eneo hiyo. Na hiyo sio ubaguzi. Unaona? Hiyo sio ubaguzi. Kila kaunti iangalie na watu gani, idadi ya watu. Msaada ipeleke pale kulingana na idadi ya watu. Kaunti ambayo watu wako chache, kaunti ikichimba choo haitajaa haraka ukikompare na kaunti ambayo watu wako wengi. Kwa hivyo one man one shilling one vote inatakikana iletwe haraka sana. Na hiyo ndio devolution yenyewe. Hiyo ndio devolution yenyewe. Tumeangalia ma counties ambao watu wako wachache, wanapeleka watoto skuli mpaka msaada, mpaka pesa inabaki sasa inaingia katika mkono wa watu binafsi, na kaunti zingine wanakosa msaada. Kwa sababu gani? Hawajaangalia one man one shilling one vote. Wakiangalia hiyo, kila eneo watoto ambao wako maskini ambao wako skuli watafundishwa. Mgao imepelekwa kulingana na idadi ya watu ambao katika eneo hiyo. Kwa hiyo naambia kwamba ile kitu mzazi anaona akiwa amekaa chini, wewe hata kusoma jiografia huwezi ona. Na Raila aliona hiyo mapema sana. Raila aliona hiyo mapema. Ndio nasema wacheni Raila kaitwa baba. Akiona kitu ameona mfuate. Sasa ndio Mount Kenya wanaona kwamba kweli huyu Raila aliona hii kitu. Na sababu walikuwa waoni. Kwa hivyo yule ambaye anapinga baba atapelekwa polisi akapimwa akili. Na sasa hivi mnaona waziwazi yale Raila ameleta. Chama unaona waziwazi kabisa. Raila anambia piteni BBI ipite, mkapinga BBI. Sasa hii pole pole tu mnaanza kuleta BBI. Ruto ameingia pa ya kwanza ameweka Mudavadi Prime Minister. Hii ni Med Ministry na hiyo ilikuwa katika BBI na Amolo aliona mapema hiyo. Kwa hivyo hii nchi tuombeni Mungu Baba aishi. Aishi ndio akosoe. Nikiangalia katika mada chairman, mlikuwa mnasema kwamba Mount Kenya wamekaa chini na wameangalia kwa Kalonzo anatosha 2032. Chairman, wacheni kumtumia Kalonzo. Kalonzo alisema yeye ni mtu mkono wa Uhuru Kenyatta. Wacheni awe mtu mkono wa Uhuru Kenyatta, msimtumie. Na alisema wasiwasi kwa yeye ni mtu mkono wa Uhuru Kenyatta. Sasa hiyo 2032 mnampata afanye nini? 27 msema hiyo Ruto anarudi. Nikimaliza hayo nakuja katika gharama ya maisha. Na hii gharama ya maisha ndio itafanya rais wetu aende one term. Na yale yote alituahidi kuwa atatekeleza hatuyaoni. Aliahidi mama mboga hatuoni, aliahidi bodaboda hatuoni. Sasa hii maisha imetupeleka kwa kona kabisa. Na rais alisema kwamba yeye atakapoweka Biblia chini ndivyo vile vile maisha gharama itashuka. Lakini sasa hii rais ndio ameongeza kwamba hiyo tax itaenda mpaka 22%. Unaona? Sasa rais huyu Asipojirekebisha yeye ataenda one term. Na tunaomba tujielimishe. Mtu ambaye anakusaidia, lengo ya viongozi ilikuwa ni waboreshe maisha ya Wakenya. Hiyo ndio lengo moja, kuna lengo lingine. Mtu akitafuta uongozi wa Kenya, hatutafuti kuwa ni kabila yako, anatafuta kwamba aboreshe, aweke uchumi mzuri kwa Kenya. Na hiyo ndio Ruto aliingia kwa ataweka, na tukakuwa na imani na yeye. Lakini sasa tunaangalia tax ambao wabunge wetu tuliowachagua walipitisha jana. Wabunge tuliowachagua sisi kwa tutetee, hawakujali sisi, hiyo tax wanapitisha. Kwa hivyo next time tukichagua viongozi, wacha kabila yako kando, wacha mirengo ya chama yako. Sasa kila mtu anaumia, haijalishi ulipiga Kenya Kwanza ama ulipiga Azimio, sote tuko katika kona moja sasa hii tunaumia. Kwa hivyo tu change mind zetu, tusupport yule ambaye anatusaidia, yule ambaye ako upande wetu tuachane naye. Hii marengo ya ukabila tuachane na sasa hii, hata ukabila tusaidie sasa hii, kila mtu yuko katika kona. Chama sasa Yesu haitusaidii. Kila mtu gharama ya maisha imempeleka katika kona. Kwa hivyo sasa hii pale kila mtu akitoka hapa, enda kuelimisha mwenzako kwa tukifanya election tuangalie mtu ambaye atatusaidia sisi, ambaye gharama ya maisha itashuka. Ukienda dukani itashuka, ukienda wapi gharama ya maisha ishuke. Lakini tuangalie uongozi wa saa hii, kama mafuta inaongezwa tax ya kupikia, mkate inaongezwa, kila kitu imeongezwa tax, na wewe mapato yako ni pale pale, hata imepungua mapato yako, utajimudu hivi namna gani? Hii swali tunataka rais wetu, na angalia yale aliyoahidi wa Kenya iko wapi? Wakenya wamefika mwisho, mfuko haina kitu, na yeye bado anataka aongeze tax. Hii ndio alitu promise.
Na mambo ya muguka uongee kidogo.
Unaona? Hii ndio alitu promise. Rais alituambia kwamba kazi ni kazi, na atahakikisha yule ambaye anauza mayai yeye akiingia ataanza kuuza kuku, yule yuko kwa bodaboda yeye ataingia taxi. Hiyo hatuoni sahi. Nikimaliza hayo naingia katika mambo ya mogoka.